Watizamaji, mambo ni aje aje, mambo ni vipi vipi? Nadhani mpo poa kama kawaida, mnaendelea kufanya shughuli zenu za kila mara. Kwa muda huu nimekuja hapa na hiki ambacho amekiibua bibie Fahyma. Fahyma bana haishiwi VITUKO, huyo mrembwende amekuwa akitengeneza headline sana kwa namna tofauti tofauti kutokana na kauli ambazo amekuwa akizisema recently, kauli ambazo wengi wamekuwa wakidai kwamba zinaonyesha dhahiri kabisa bado anateswa, anaumizwa na penzi la bibi la Rayvanny. Yani Rayvanny bado anamtesa sana, bado anamfikiria sana, na ndo maana anapitia vipindi vigumu sana kwa sababu ya reaction ambazo amekuwa akizifanya. Sasa ameshare picha zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha kali kinomanoma, kapendeza mashallah, na mwenyewe akajisifia kwamba yes, nimependeza kinomanoma, nimependeza kinomanoma. Akadai kwamba eti kupitia hizo picha anatamani kujioa, yani amesema anatamani ajioe mwenyewe kwa sababu ya uzuri ambao anauona kwenye picha hizo. Lakini sasa watu wamemtafasiri vibaya sana yeye na kauli ambayo ameitoa, na wengi wao wamemnanga na kumwambia kabisa anapenda kujifariji kwenye vitu visivyopo, anapenda kujituma, kujitutumua na kujipa imani kwamba yupo sawa, lakini in the end anasahau kila kitu kwa upande wake hakipo sawa. Sasa alichokifanya yeye baada ya kuposti hizo picha, aliambatanisha na caption akisema sex mom, akamtagi Jaydan Vanny Boy ambaye ni mtoto wake yeye, yani amemtagi kwamba yeye ni sex mom wa mtoto Jaydan. Kisha akaendelea anasema hivi, natamani nijioe hivi, vimba bicho mume una mke mzuri, kaokota dodo na mjani wake. Anasema popote alipo mumewe ajisifu, avimbe kwa sababu kapata chombo haswa, chombo ambacho ni hatari. Kwa hiyo avimbe popote alipo kwa sababu kapata kifaa. Sasa watu wengi kwa comment section wamemporomoshea maneno ya hapa na pale, wakimpa za uso na kumwambia kinachomponza, kinachomfanya aendelee kujifariji ni vile ambavyo watu hawampi airtime, ni vile ambavyo hakuna ambaye anajali chochote kile anachokifanya, ni vile ambavyo hana mapenzi na watu wengi sana, ni vile ambavyo ameonekana ngumu sana kwake kumove on kutoka kwenye maisha ya Rayvanny na kuanza maisha yake. So ni mengi sana ambayo watu wanayaongea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha bibie Fahyma na kuto kumove on kutoka kwenye maisha ambayo aliyaishi hapo nyuma. Of course tunasema Rayvanny kweli kaacha alama kwenye maisha yake cause amempa Jaydan, na kila akimtizama Jaydan obvious anapata picha ya Rayvanny. So hata tufanye nini ni ngumu kwake kumsahau Rayvanny. Lakini sasa kitendo cha yeye kuendelea kuzungumzia hivi vitu kwa social media kunamfanya ayaoge matusi mengi sana, kwa sababu watu wengi wanaendelea kuamini kabisa hayupo sawa na anapitia magumu mengi sana, kwa sababu imekuwa ngumu sana kwa upande wake kusahau kila kitu na kuendelea na maisha mengine. Maoni ya watu ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanamnanga kwa kila ambacho amekifanya, wakidai obvious anaonyesha dhahiri bado anamhitaji sana Rayvanny, na ndio maana mara nyingi amekuwa akikurupuka na kuongea vitu ambavyo mwisho wa siku anakuja kurealize alikosea, anarekebisha. Okay, kama mnafuatilia vizuri Fahyma kipindi ndo ameachana na Rayvanny, Aliwahi kuporomosha matusi mengi sana, mara usimuone mtoto wangu na nini na nini. Baadaye aliomba msamaha akadai zilikuwa ni hasira. Lakini pia juzi kati aliporomosha jumbe lingine zito sana kwa Insta story yake akisema usimchokonoe sijui nini na nini, na of course pia baadaye akafuta. Na of course pia baada ya hii post ambayo ameishare kwenda viral na watu kuizungumzia kinoma noma, akaifuta tena. So obvious inaonyesha kabisa dhahiri yuko desperate na kuna vitu anatamani viwepo kwenye maisha yake, lakini ndo hivyo tayari muda umepita na haviwezi tena kujongea vitu hivyo kwenye maisha yake, na mwisho wa siku anaishia kupata maumivu ya hapa na pale na kumfanya apitie magumu mengi sana bibie Fahyma. Sasa watu wengi wanamwambia kitakachomwokoa kwenye hili janga ni yeye kukubali matokeo na finally kukubali kwamba tayari baina yake na Rayvanny imebaki story tu, na hata akifanya nini hakuna kitakachobadilika. Na licha ya watu kumshauri sana bibie Fahyma, imekuwa ngumu sana kwa upande wake kukubali ushauri wa watu na finally kuendelea na maisha mengine, jambo ambalo limekuwa likimfanya always aishie kwenye maumivu ya kusemwa na kunangwa kwamba ni ex ambaye amegoma kuachika, kama Faiza Ali ambaye pia amekuwa na vituko vya kitofauti tofauti kutokana na kile ambacho kiliwahi kutokea kati yake bibie Faiza Ali na aliyekuwa mumewe Sugu. So mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaongea tofauti tofauti vitu wakionekana kumsharadia. Of course wengine anasema anajaribu kujimwambafai kwa hivi sasa kwa sababu ameona kile ambacho kinaendelea baina ya Rayvanny na bibie Fahyma na bibie Paula kwamba hawapo sawa, so anajaribu kujipa spotlight, yani kutafuta namna watu wamzungumzie, alafu in the end mambo yawe sio mambo. Sasa kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa social media kwa hivi sasa, watu wanaongea vitu mbalimbali, huku pia ikipelekea stori za hapa na pale kuibuka. Japokuwa mimi kwa sasa sijajua ni kitu gani exactly kinakwenda kutokea kwenye yote haya ambayo yanaendelea, lakini one thing for sure nachojua nikijua kuna lolote jipya limetokea, obvious unajua kabisa nitakachofanya mimi ni kurejea hapa kuja kukujuza pia, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha pia unajua kile ambacho kinaendelea. Muhimu kwa sasa wewe mtizamaji, unachotakiwa tu kufanya ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kitakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina lingine la kukwambia zaidi ya neno.